Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Evangelist Jovin Chafu. Natumai ujumbe utashoku watu wengi sana, hata mwenye pia utakushoku sana. Sikiliza mtu wa Mungu, hii ni saa ya kufanya sana dhambi. Hii ni saa ya kufanya sana uovu. Ni saa ya kufanya sana, kama ni uzinzi ni kufanya sana. Haya ndiyo majira ya kuchangamka. Lakini pia hii ni saa ya wewe mtakatifu kuzidi kujitakasa. Hii ni saa ya wewe uliye na Mungu kuendelea kumshikilia kweli kweli. Hii ni saa ya wewe unayejichunga na uovu, unayejichunga na dunia, kuendelea kujichunga kwa makini zaidi. Sio saa ya ulegevu. Biblia inasema kwa maana walio watakatifu na waendelee kufanya, waendelee kujitakasa, na walio waovu wazidi, ili siku ile usije ukajilaumu. Parasupradia. Maana njia yako moja, kosa lako moja, wewe unayejua haki, unayetambua ya kwamba hili ni 1 2 3, alafu kashindwa kutembea katika haki hiyo, itakupeleka hukumuni. Kuni heri kuchagua moja. Kama unafanya haki usipungue. Kama unafanya dhambi fanya sana, lakini ushauri wangu acha. Ushauri wangu geuka. Maana ile siku Biblia inasema kwamba inawaka kama tanuri. Biblia inasema ile siku ni ajabu. Biblia inasema ile siku inatisha. Biblia inasema ile siku wenye dhambi wote watateketezwa. Biblia inasema ile siku wenye mizaa wote ni motoni. Acha mizaa, amua moja. Usije ukafanya dhambi kidogo na utakatifu kidogo kidogo, baadaye ukasema mbona nilifanya utakatifu kidogo kidogo, ukasikia uende jehanamu. Ni heri uamue kwa wabaridi ama moto. Nami ninakushauri, tafuta kuwa wabaridi katika uovu. Tafuta kuwa wabaridi katika uovu, na tafuta kuwa wa moto katika haki. Mungu akubariki sana. Huyu ni Evangelist Jovin Chafu. God bless you.